Asante kwa nguvu zako Jehova, twakuina Mungu mwenye mamlaka Jehova, Mungu mwenye uwezo Jehova, tunakutukuza Jehova kwa nguvu zako Bwana. Natangaza ushindi wako Jehova, natangaza ushindi wako asubuhi Bwana. Asante.
Baba tunakushukuru, Baba tunakuinua, Baba tunakuhimidi, Baba tunakupa sifa, Baba tunakupa utukufu. Tunasema wewe ni mwema, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa Bwana, unastahili kupewa sifa Bwana. Mchana wa leo jina lako Bwana limeinuliwa, jina lako Bwana limeabudiwa, jina lako Bwana lipewe sifa. Tunasema wewe ni Mungu, tunasema wewe ni mtakatifu, na tunasema hakuna kama wewe. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Amen. Nitaomba tusogee hapa katika jina la Yesu. Tumebarikiwa sana kuwa pamoja na wewe tena asubuhi ya leo katika jina la Yesu, na tunamshukuru Mungu kwa kutupatia wewe. Jina la Bwana litukuzwe. Ni shukurani tele tuko nayo mbele za Bwana. Pengine nitaomba usimame tushukuru Mungu na kitabu cha Zaburi 124. Daudi akasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa upande wetu, wanadamu walipotushambulia. Anaongea mambo mazito mazuri sana, anasema ahimidiwe Bwana ambaye hakututoa kuwa nyama katika vinywa vyao. Anaongea kuhusu tumeokoka kutoka kwa mitego yote. Mimi najaribu kuamini ya kwamba kufikia kwa sasa kuna vitu mingi ambavyo Bwana Mungu amekuepusha nazo. Kufikia kwa sasa kuna watu wengi walikuwa na nia mbaya na wewe, lakini haikutendeka kwako. Lakini kitu ya maana ambayo ninaona Daudi anasema hapa ni kwamba kama si Mungu kukuwa na mimi. Wacha nikwambie, ni hekima kutambua Mungu kwa maisha yako, na ni hekima kujua ya kwamba kabisa mahali nimefika, kama Mungu angekuwa upande wangu mimi singefika hivyo. Kuna watu bado hawana ufahamu na hawajui kabisa kazi ambayo Mungu anafanya kwa maisha yao, mkono wa Mungu, nguvu za Mungu, neema ya Mungu, rehema. Yaani unakosa kutambua kenye Mungu anafanya kwa maisha yako. Ni nini Daudi anajaribu kutuambia? Ya kwamba kuna nguvu katika kumtambua Mungu katika jina la Yesu. Na ndio maana Daudi tu anaangalia vile kumefanyika, anaangalia vile kumekuwa, akamalizia akisema hapa kama Mungu angekuwa, hii haingewezekana. Anasema hapa kama si Mungu amekuwa upande wetu, hao watu wangetuweza, hii magonjwa ingetuondoa. Bwana asifiwe, haleluya. Kama wakati wa corona kabisa, ilikuwa ishara kubwa Mungu alikuwa upande wa mtu, kwa sababu hata wale waliokuwa na uwezo wa kujikinga ilipita na wao. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa unaweza ukasema ni nini ulifanya? Ni nani ulikuwa unaenda ukiangalia unaona ako na corona unakosa kumsalimia? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. So nataka tu uchukue mikono yako tu, moyo wako tu, uruhusu uambie Mungu, kama si wewe kabisa, ninashuhudia leo, singekuwa jinsi nilivyo, singekuwa mahali nilipo, hakungekuwa vile kulivyo. Lakini Mungu, nasimama asubuhi ya leo kutambua kazi yako, kutambua uwepo wako, kutambua mkono wako, kutambua nguvu zako. Baba, asubuhi ya leo natambua neema yako, ni neema yako, natambua neno lako, natambua nguvu zako, natambua ni rehema zako, natambua ni wewe Bwana ambao umekuwa pamoja nami. Kwa ajili ya wewe kuwa pamoja nami, nimefika hapa, nimekuwa jinsi nilivyo. Baba, asubuhi ya leo tunatambua ni mkono wako katika jina la Yesu. Tunatambua ni mkono wako, tunatambua ni nguvu zako. Ninatambua ni wewe Bwana. Mahali nimefika ni wewe Bwana, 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 mahali nimefika ni wewe Bwana. Asante kwa neema yako Bwana, asante kwa neema yako Bwana, asante kwa rehema zako Bwana, asante kwa upendo wako Bwana. Upendo wako umeniepusha na mabaya, upendo wako umenilinda Bwana, upendo wako umekuwa ngao Yangu, neema yako imenisaidia, imeniwezesha katika jina la Yesu. Nasimama kusema sio kwa ujuzi wangu, sio kwa kujua kwangu, bali ni wewe Bwana umekuwa pamoja na mimi. Ninakushukuru Bwana, ninapomalizia mwezi wa Septemba siku ya leo, nasema ni wewe Bwana umekuwa pamoja na mimi, ni wewe Bwana umekuwa upande wangu. Ninakushukuru, ninakupa sifa na ninakupa utukufu katika jina la Yesu. Ninaomba na kushukuru, sema amina. Patie Bwana Yesu makofi unapopata nafasi ya kuketi katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo kuna somo mbili ambao Mungu ameweka kwa moyo wangu, na tumai moja nitakuja kufunza kwa wakati mwingine. Nitakuja kuongea kuhusu nguvu ya kutoa. Sema nguvu ya kutoa. Na nguvu moja nitaongea ni kwamba kutoa kuna uwezo ya kusababisha mtu akachukua vitu. Kutoa kuna kusababisha, kuna nguvu, ina nguvu na uwezo ya kukusababisha kukua nayo. Inakusababisha kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa Mungu ananiongelesha kuhusu Esau na Yakobo. Yakobo alichukua vitu hizi zote kwa njia gani? It is through giving. Bwana asifiwe. Tunajua kenye Isaka alimfanyia Yakobo, it was the will of God. Tunajua hivyo. Ni kweli? Tunajua hivyo? Si tunajua hivyo? Actually, it is the word of God ilikuwa inatimia, ambao mdogo atakuja kumtawala mkubwa. Hii ni prophecy ilikuwa imetolewa kitambo. Lakini tuangalie Yakobo aliichukua vipi? Yakobo aliichukua vipi? Uzaliwa wa kwanza kwa Esau, Yakobo aliichukua vipi? Through giving. Mungu alishasema ni yake. Bwana Yesu asifiwe. Naamini one of the days nitakuja kukufunza kuhusu jinsi ya kuweza kutoa. Kutoa kunawezesha watu kuchukua vitu. Tunaweza tukaangalia familia ya Ayubu. Tutaona pia kuna kitu Ayubu aligharimika alifanya. Ayubu alikuwa anatoa sadaka ya kila mtoto. Bwana Yesu asifiwe. That's why kwa vitu zote Mungu alimpatia watoto zaidi kushinda wale wa kwanza. Tunaona there is a giving. There is a day kuna mfalme alikuwa anaona anashindwa na Israeli na akaona hapa ni kubaya. Do you know alisacrifice mtoto yake na akaweza kushinda Israeli ikatoroka. So nitakuja kuongea kuhusu nguvu ya kutoa na nitakufunza ni vizuri ujifunze kutolea. Na nikakufunza ya kwamba, nafikiri nimewahi kufunza, Yesu Mungu alitoa kwa ajili yetu. Yesu alitolewa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. So hatutoi kwa ajili yetu, maana Kristo alitolewa kwa ajili yetu, kwa sababu sisi si mali yetu, sisi ni wa Mungu. Mwenye ni yake huwa anatoa kwa sababu ya hiyo. Mwenye ni yake hiyo kitu atoe kwa sababu ya hiyo. Kazi ni yako ama kazi ni ya Mungu? Kazi ni yako ama kazi ni ya Mungu? Hiyo biashara unafanya ni yako ama ni ya Mungu? Ni yako. So anything that is yours unafaa kutoa kwa sababu ya chochote ambayo ni yako. Lakini wewe ni wa Mungu, Mungu alitoa juu yako. Ni sawa sawa hapo? Nitakuja kukufunza hiyo ni latest. Lakini asubuhi ya leo nataka kuongea kuhusu nira na jinsi ya kuivunja. Nira na jinsi ya kuivunja. Kwa kifupi nataka kusema kuna nira zingine, kuna vitu vingine havitaondolewa kwa maisha yako kwa kuomba. Mkristo ambaye amefika katika ukomavu ako na understanding ya vile kingdom ya Mungu inafanya kazi. Na wacha nikuambie, ni ya maana sana kujua vile ufalme na vitu vinafanyika kwa ufalme. Hapana tu nimeokoka naenda mbinguni, jambo ni lile lile, Kuomba, nini nini omba, nini nini omba, nini nini omba, nini nini omba. Ni vizuri ufike kiwango cha ukomavu cha kujua vile mambo yanafanyika katika ufalme wa Mungu, na ujue jinsi ya kuapply vitu katika ufalme wa Mungu. Ujue ya kwamba hii inahitaji maombi, hii haitatoka kwa maombi, hii inahitaji nifanye hivi na hivi. Ni vizuri kukuwa na huo ufahamu ya kwamba haya mambo ninayoyapitia hahitaji kufunga, hahitaji kuomba, nahitaji kufanya hivi na hivi na hivi, na mambo irudi laini. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa ninataka kuongea kuhusu vitu vingine katika maisha yako. Vingine nitakupatia jinsi ya kushinda baadhi ya vitu vingine. Ninapoongea kuhusu nira, tunaelewa na tuko na ufahamu nira ni nini. Nira chombo ambacho kinatumika kucontrol. Kazi kubwa ya yoke, it's to control. Kazi yake kubwa ni kucontrol. Wachana na vitu vingine inafuata, lakini kazi kubwa ya nira ni kucontrol. Kwa hivyo nira ni chombo ambacho kinatumika kikuwekwa kwako, nikikuwekea nitakupeleka vile ninataka, utafanya vile ninataka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na tunapaswa kuelewa ya kwamba kuna nira katika ulimwengu wa roho. Na pia tunapaswa tuelewe tuko na nira mbili dunia hii. Nira ni mbili. Tuko na nira ambayo ni nzuri na tuko na nira mbaya. Kumbuka pia Yesu anatumia nira kwa maisha yetu. Njooni kwangu wenye kulemewa, natumaini Mathayo 11:28. Wenye kulemewa na kubebeshwa mizigo mizito. Bwana asifiwe. Anawaambia jifunzeni kutoka kwangu. Kwa nini? Kwa sababu nira yangu ni nini? Ni laini. Unafaa uelewe kwa nini Yesu anasema nira yake ni laini. Kwa sababu utajuaje nira inayotumika kwa maisha yangu ni nzuri, ni laini? Kumaanisha nira ikiwa laini haiumizi, haiweki alama. Na Yesu anasema nira yangu ni nini? Ni laini. Kumaanisha pia Yesu anatumia nini? Nira. Yesu ako na nira ambayo anatumia kucontrol maisha yako. Halo, halo. Pia Yesu ako na nira ambayo anatumia kucontrol maisha yako na kuitumia ufanye vile anataka na kukupeleka penye anataka, anatumia nira. Lakini anasema yangu ni laini. Na tena anasema mzigo wangu ni mwepesi. Maana pia nira tunaiweka, tunaitumia kuvuruta mzigo. Sasa vitu viwili kuhusu Yesu anasema kuhusu nira, anasema nira yangu ni laini. Kumaanisha kwamba tunajua ya kwamba nira huwekwa kwa ng'ombe hapa kwa shingo. Na ng'ombe ambaye imetumika kufanya kazi na nira, hapo mahala huwa panakuwa pagumu kwa sababu ya nini? Ya ile nira si laini. Na tena ile mzigo ambayo inatumika na ng'ombe kuvuta ama punda ni mzito. Lakini vitu viwili Yesu anasema nira yangu ni laini, kumaanisha haiumizi, kumaanisha kwamba haiweki alama. Bwana Yesu asifiwe. Na tena anasema mzigo unaovuta sio mzito. Hiyo ni nira ya Yesu. Na tuko na nira ya kishetani. Tuko na nira mbaya ambayo inatumika kuelekeza watu dunia hii. Nira tumesema inatumika kucontrol. Namba 2, nira mbaya inatumika kulazimisha. Wakati umewekewa nira, hauombi ufanye, unalazimishwa kufanya, na kwa sababu ya nira hauna otherwise, inabidi unafanya kenye hautaki. Sote tunajua ya kwamba ng'ombe kazi yake sio kulima. Tunajua kazi ya ng'ombe ni kutupatia nyama na kutupatia maziwa.
Kwa hivyo kazi ya ng'ombe ni umlishe tosha, lakini sasa mwanadamu amekuja ameiwekea kazi isiyokuwa yake. Sasa ng'ombe haitaki kufanya hiyo kazi, lakini mwenye ng'ombe anasema nitakuwekea nira na utafanya vile ninataka. Inua mkono juu katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, kila nira yoyote ya kunilazimisha, ya kunielekeza, kwa jina la Yesu ninaivunja, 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 ninaivunja katika
jina la Yesu.
So nira katika ulimwengu wa kiroho huwekwa kwa nafsi ya mtu. Nira inawekwa kwa nafsi. If mtu hawezi shika nafsi yako, hawezi akakucontrol, kwa sababu ubinadamu sisi ni nafsi, ndio sisi. Kuwaza, kuhisi, mambo haya mengine yote yako katika nafsi. Kwa hivyo nira ya kiroho, nira huwekwa wapi? Kwa nafsi. Mtu akiweka nira kwa nafsi, inakuwa rahisi kucontrol mawazo yako. Tunaelewana? Nira ambayo naongea nayo ni kuhusu nira ya kiroho, so ni kitu ambaye hauoni, lakini vitu vingine utavijua kwa matunda. Unaweza kosa kujua umewekewa nira, lakini unaweza angalia vile vitu inafanyika kwa maisha yako ukaona ya kwamba hapana, kuna kitu inanisukuma na inanilazimisha kwa njia isiyokuwa sawa. Kwa sababu vitu vingine tutajua kwa matunda. Naweza kujua ni mti upi huyu, maana miti zimefanana, lakini nikishaona matunda tajua huu ni mti upi. So saa zingine unaweza kutafutilia pasta, nimewekewa nira kweli na naitafuta sioni. Saa zingine unaweza kosa kujua umewekewa hiyo kitu, lakini unaweza kujua kwa matunda yake ama kwa kuangalia matokeo. Matokeo itakwambia kwamba then kuna nira, kwa sababu hivi na hivi ndivyo kunaenda. So tumesema nira inatumika, kazi yake kubwa ni kukucontrol. So lazima uangalie who is controlling your life, who is controlling your thinking. Nani ana control vile unafanya vitu. Number 2, inatumika kulazimisha. Inatumika kulazimisha kwa sababu sasa ya kuuchungu na kuwekewa nira, huyo mtu anakuwa kona nguvu ya kucontrol. Sasa atakulazimisha ufanye hata kenye hutaki. Sijui kama umesikia vile ambavyo wenzetu wanapoenda mataifa ya Uarabuni, unasikia vile anaongeleshwa na unajua vile maisha ya Waarabu wanaishi. Unapata ghorofa karibu 5 ni familia moja inaishi pale, wako wengi. Unapaswa kufanya kazi kwa hizo nyumba zote. Sijui umewahi sikia kama wakitoa ushuhuda, anakuambia pastor, ufanye kazi hapa, uende ufanye kazi hapa, ufanye kazi hapa, haupumuziki, ufanye nini? Kazi ni nyingi, nyumba ni kubwa, hii familia ni kubwa. Lakini yeye anataka kufanya kazi kwa jinsi inayostahili, lakini ni kwa sababu ya nira. Wengine wanaambia I will kill you, mwingine anapata kunyang'anya passport. Kuna vitu wamefanyiwa, sasa unapata ya kwamba inakuwa rahisi, sasa wanalazimishwa kufanya zaidi ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So nira inatumika kucontrol, hiyo ndio kazi kubwa. Na kama kuna kitu tunapaswa kukataa dunia hii, ni chochote kisiwahi chukua control ya maisha yako. Mimi nataka nikuambie hivi, kama kuna vita upigane maisha yako dunia hii, ni chochote kisichukue control ya maisha yako. Watu wanaweza fanya vitu zote wafanye, lakini wasimanage, wasifaulu kuchukua control yako. Sijui kama umewahi kuwa na rafiki ambaye anakontroliwa na rafiki yake. Sijui kama umewahi kuwa na mtu mpaka vile ule anataka ndiye anafanya. Yaani mpaka unamwambiaga wewe, tafadhali si ujifanyie vitu zako, kwa sababu haendi. Ukikontroliwa sio wewe unaenda. Hiyo inamaanisha kwamba unaenda ya mwenye anakucontrol. Na kama kuna kitu dunia hii ili ukae na amani, ni uhakikisha uende za mtu yoyote. Hakikisha unaenda zako na unaenda vile ambavyo unapaswa kuenda. Lakini watu wanaachilia nira Kwa maisha za watu katika ulimwengu wa kiroho, ili wapeleke watu vile wanataka, ili walazimishe watu vitu vile ambavyo wanataka. Wiki hii katika jina la Yesu tunaenda kushinda. Kama kuna chochote kinaweza kuwa kimeachiliwa cha kukucontrol, tutakivunja katika jina la Yesu.
Maisha yangu.
Mara nyingi tunakaa na hizi vitu na tunakosa kujua kwa sababu pia hatupati nini? Elimu. Jina la Bwana litukuzwe. So tunapaswa kujua ya kwamba unapaswa kuenda zako. Sema nitaenda zangu. Hebu chukua dakika kidogo, omba hilo ombi la kutangaza.
Tangaza kwa jina la Yesu.
Natangaza kuenda zangu.
Baba, nitaenda zangu kwa jina la Yesu.
Natangaza kuenda zangu.
Natangaza kwenda zangu kwa jina la Yesu.
Nakataa kuenda za wenyewe. Nakataa kuenda vile watu wanataka.
Natangaza hakuna atakaye ni control kwa jina la Yesu. Hakuna atakaye beba maisha yangu.
Nakataa kupelekwa vile wanataka.
Hakuna atakaye ni control kwa jina la Yesu.
Nakataa kuenda za wale wanaonichukia.
Nakataa, nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kuenda za wasionitaka. Nakataa kuenda za wasionipenda.
Nakataa kwenda za wenyewe. Ninaenda zangu kwa jina la Yesu.
Nakataa kuenda katika jina la Yesu.
Ninaenda zangu kwa jina la Yesu. Natangaza ninaenda zangu kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu ninavunja utawala wowote wa mtu yeyote ya kunipeleka vile anataka.
Nakataa kwenda za wenyewe. Nakataa kwenda za wenyewe. Nakataa control.
Ninakataa katika jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Na ninakiri nira ya Yesu.
Nakataa
Kiri nira ya Yesu. Kiri nira ya Yesu. Kiri nira ya Yesu. Kiri nira ya Yesu. Elekezwa na nira ya Yesu. Elekezwa na nira ya Yesu. Maana nira ya Yesu ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Nira yake haiumizi, mzigo wake ni mwepesi.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, kama kuna kitu usipeane nafasi dunia hii ni control. Usipee mtu yoyote control. Kama kuna mtu anapaswa control maisha yako ni Yesu peke yake. Usipatie wengine. Hata hiyo urafiki usipatiane bwana. Watu wataitumia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wataitumia vibaya. Na pia wanadamu wako na ujanja zao na mbinu zao za kukufanyia kitu ambayo wanaweza wakaitumia kukucontrol. Lazima ukatae. Ujue when somebody controls your life, utaishi kulingana na vile anataka, utaenda kiwango yenye anataka. So kama hataki uende zaidi hapo, hautaenda zaidi hapo. Kwa sababu mwenye ana control maisha yako, maisha yako itaenda hivyo. Maisha yako itaenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa tunataka kuongea kuhusu Esau. Tayari Yakobo amekimbia, amefanya nini? Amechukua zile baraka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka kusikia maneno ambayo Isaka alimwambia Esau. Hii ni kutupatia matumaini ya kwamba kuna vitu inaweza kuwa ishatendeka kwa maisha yako. Kuna matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine katika maisha haya tunayoishi wapendwa, kuna mambo yanaweza kuwa yalitendeka, kuna mambo yanaweza kuwa yametendeka. Bwana Yesu asifiwe. Na yanakukosesha nini? Matumaini. Yamekukata matumaini. Nimekuja kuongea na wewe, kuna matumaini kwa jina la Yesu. Hebu tusome kitabu kile cha Mwanzo 27 pale 34. Maandiko yanasema ya kwamba Esau aliposikia maneno ya babaye. Genesis 27:34. Esau aliposikia maneno ya babaye akalia kilio kikubwa cha uchungu sana. Bwana asifiwe. Pengine kuna vitu imetendeka kwa maisha yako ama ilitendeka kwa maisha yako. Sasa wewe uko season ya kulia na uko na season ya uchungu. Unafaa uelewe kilio cha uchungu kinamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine kwa sababu ya mambo yaliyotendeka, kile umebaki nayo ni uchungu na kilio kinaendelea kwa maisha yako. Kwa sababu uelewe ni ripoti gani ya Esau amesikia. Ile vitu yote Yakobo amefanya nini? Yakobo amechukua yote. Zile baraka zote zilikuwa zako. Ile vitu yote ilikuwa yako Isaka. Esau. Yote imefanywa nini? Yote imechukuliwa. Bwana asifiwe. Ni kama hawa wapendwa ambao wanalalamika sehemu za Ruiru. Natumai ni Ruiru, sikumbuki jina hiyo maeneo, ambao watu walinunuliwa shamba wakauziwa na tumesikia hiyo kitu imetendeka juzi.
Sasa kuna mama alijitokeza. Kila mara watu wakibomolea watu manyumba, kuna vitu kama hizo jitokeza. Mama mmoja akajitokeza akasema, mimi nimefanya nini? Nilisharetire. Pesa yangu ya kuretire, kila kitu yangu yote, maisha yangu yote nimejenga wapi? Hapa. Na sasa nimesema sasa hapa ndio mimi nai. Sitarajii kuandikwa kazi, nimezeeka, siwezi fanya kazi. So maisha yangu na matumaini yangu yote iko wapi? Hapa. Sasa ripoti wamepata ni kwamba zile title deed zote zimefanya nini? Zimekuwa revoked. Wamepata nini? Amesikia ripoti. Wewe unafikiria ni nini inaendelea kwa maisha ya huyu mama? Hivyo ndivyo ya Esau alifanya nini? Alipata ripoti. Na sasa hiyo maisha yangu yote hapa. Umezeeka, kila kitu, umeamua kujenga nyumba ambayo utaishi milele na milele, umeinvest hapo, sasa hii investment yako imekutosha. Na hakuna mahali ingine unaendelea kupata pesa, hiyo imeiva hivyo mwisho. Sasa umepata ripoti inakuja kubomolewa, hiyo title deed uko nayo sasa imekuwa cancelled, hakuna, mnaondolewa hapa. Unafikiria ni nini huyu mama anahisi ndani yake? Huyu mama atalia kilio cha uchungu. Huyu mama ataumia vibaya sana, kwa sababu tena anasema mimi sasa sina mahali ingine, hakuna mahali ingine. Sasa mimi nikitolewa hapa, afadhali nipelekwe kwa kaburi, kwa sababu sina lingine. Hivyo ndivyo Esau alihisi, na unapaswa uchukulie hivyo. Hivyo ndivyo alihisi, kilichokuwa ni chake ambacho alijua sasa. Nakumbuka baba alimwambiaje? Enda uniletee mawindo, maana nataka kufanya nini mimi? I'm dying. Sasa hatujui atakufa kesho ama kesho kutwa. Mimi nakufa, na nikishakufa Esau, hiyo maneno imeisha. Sasa hizo ndio vitu zinakimbia kwa mawazo ya Esau. Huyu mzee anakufa na tayari amepeana na mwenye amepewa ameenda nayo. Sasa mimi ni nani? Niko na maana gani? Niko na uzuri gani? Ninaona Esau alijichukia. Esau aliona sina maana tena. Esau alijiona mimi ni bure. Esau aliona sasa hata kuna sababu ya kuendelea kuishi. Esau aliona hata nifanye aje hizo vitu siwezi nikapata. Kwa sababu ya ripoti ambayo alisikia kile ambacho kimetendeka. Pengine kuna vitu ilitendeka kwa maisha yako na bado hiyo ripoti huwa inaamuka kwa mawazo yako siku ya leo. Nimekuja na ujumbe kutangaza ya kwamba kuna matumaini katika jina la Yesu. Ni nini hii ukikumbuka inaumiza moyo wako leo? Ni nini hii ukikumbuka inapea moyo wako wasiwasi? Ni nini ukikumbuka inakusababisha unaona hakuna matumaini, inakusababisha unaona hautaendelea vizuri tena? Ni nini hii? Nakuja kukuambia kuna matumaini. Samahani, sema amen. Sema amen. Wapendwa, kuna vitu tukikumbuka tunalia. Kuna vitu tukikumbuka mioyo yetu inaumia. Kuna vitu ukikumbuka inakupatia, zinaitwa kumbukumbu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vitu ya zamani, lakini ukikumbuka leo, hiyo kumbukumbu inakuambia hakuna mahali unaenda, hakuna mahali unaenda. Sijui kama umewahi fikia kiwango kama hicho, ama sijui kama kuna vitu kama hizo siku ya leo ambayo ukikumbuka inakuangalia, ukiangalia mbele yako unaona giza. Ukikumbuka vile alisema unaona giza. Ukikumbuka vile alisema asubuhi, hata unasema naenda kufanya nini kazi, unaishiwa na nguvu, hata kazi huwezi enda. Tuko na vitu zinaitwa bad memories, tuko nazo wapendwa, na ziko na nguvu mpaka wa leo. There are things ukikumbuka, pengine ilisemwa, pengine ilitendeka, sijui kulikuwaje, I don't know, ni ya zamani, but it affects your today, na pia inakata your hope, inakuambia hakuna mahali unaenda, hata iweje, sijui ni nani aliongea, sijui ni nani alifanya, kwa sababu ya Isaka amevaa nini? Amekufa, hatutamuinua tena, na vitu tena ameshapea, na Yakobo amefanya nini? Ameenda. Hapo sasa ndio huko nimekuja kukuambia kwamba kuna matumaini, kuna matumaini, kuna matumaini. Nasema kuna matumaini. Jina la Bwana litukuzwe. Maandiko yanasema ya kwamba akalia kilio cha uchungu, hakulia uchungu, hakulia.
Alilia kilio cha nini? Alilia kilio cha uchungu. Kilio cha uchungu. Sababu kulikuwa na uchungu mwingi ndani mwake. Biblia inasema ya kwamba akamwambia babaye, nibariki na mimi nami. Tafadhali tu nibariki. Maana wewe mzee ukienda kama hujanibariki, mimi nitakuwa useless kwa hii dunia. Mimi nitajua hakuna kitu nitawahi fanya ikakuwa mzuri. Pengine uko hapa unajua hivyo. Hakuna kitu unafanya inakuwa mzuri kwa sababu unajua kuliongewa. Kwa sababu unajua kulisemwa. Kwa sababu unajua kulifanywa. So hata unafanya biashara tu unajilazimisha, lakini unajua hakuna mahali unaenda. Esau akamwambia babaye, tunaomba tu unibariki. E baba. 35 akasema, nduguyo amekuja kwa hila. Nduguyo amekuja kwa njia gani? Amekuja kwa hila. So tunapaswa kuelewa ya kwamba kuna watu wanakuja kwetu kwa njia gani? Kwa hila. Tofautisha hila na uongo. Unganisha hila na uongo. Huyo ni profesa. Huyo ni profesa. Na unapaswa kuelewa kuna watu wanadanganya kwa hila na kuna watu tu wanadanganya. Watu wanatumia hila kudanganya watu wamegraduate, wako na degree, kwa sababu ujanja yake ni ya kutengeneza. These are people who are creative in lying. So now you can remember what Rebecca alimfanyia nani? Yakobo. Hiyo yote ilikuwa nini? Hila. The mother was creating how to lie. So alienda kwa hila. Wapendwa, tujue kwamba kuna watu wanakuja kwetu kwa hila. Kuna watu wanakuja kwetu kwa hila. Bwana Yesu asifiwe. Na tusipojua wanakuja kwa hila, huwa wanafaulu. Bwana asifiwe. Si Mungu akusaidie na kufungue macho katika jina la Yesu. Watu ambao wanakuja kwa hila, ambao wamekuja na misheni mbaya, uweze kuwatambua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akamwambia ndugu yako alikuja. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuja, alitumia barabara ya hila. Alafu akafanya nini? Akachukua. Nilikuambia kuna watu wana uwezo ya kuchukua vitu ya watu. Nitakuja kuongea hapo kuhusu giving. Esau anasema Yakobo alifanya aje? Halo. Esau anasema Isaka anasema Yakobo alifanya aje? Yakobo alichukua. Isaka asemi nilimpatia. But what happened? Sogea mwanangu, akampapasa, akaanza kumbariki. Turudie tena. Isaka anasema Yakobo alifanyaje? Alichukua. Isaka asemi nilimpatia, anasema alichukua. Tuachane na hiyo kwa siku nyingine, tutakuja chambua hii kitu kwa undani. Alikuja akachukua baraka zako. Hallelujah. Hallelujah. You see, anything ili happen katika Old Testament ilikuwa ni kivuli cha what is happening today. So kama ili happen na ikasucceed kwa Old Testament, today it's very powerful kwa sababu leo ni kispirit. Aha. Kama ilitendeka kimwili, unajua hapa ni kimwili. Hapa tu ni michezo za mwili ilitendeka na ikafaulu. Leo hiyo kitendo ni kiroho, sio kimwili. Na kiroho ni zaidi ya kimwili. Sasa hii kitendo ambayo ilitendeka siku hiyo ni kivuli cha mambo yanayotendeka siku ya leo. Sasa leo ndio tuko na original ya hii kitendo. Hii ni kivuli. Hawa tu walikuwa wanafanya tu kivuli. Sasa siku ya leo ndio mambo halisi inatendeka. That's why tunaona watu wanateseka, watu wanaumia. 36 akasema, je, haukuitwa nani? Yakobo kwa haki. Haukuitwa Yakobo kwa haki, maana amejitia mahala pangu mara mbili. So tunaona pia madhara na nguvu ya jina. Tunaona pia nini? Unaelewa sasa ni kwa nini wakati Yakobo alimwambia Bwana, sitakuacha mpaka unibariki. Ni baraka ya aina gani alibarikiwa nayo?
Ni baraka gani alibarikiwa nayo? Ya kubadilishiwa jina. Kwa nini alibadilishiwa jina? Kwa sababu pia maisha ya Yakobo ilikuwa affected na jina lake. Si tunamkumbuka huyu kijana mwingine alilia, anaitwa nani? Anaitwa Jabezi. Si tunakumbuka pia akilalamikia nini? Jina. So saa zingine pia matatizo tunayopitia mengine ni nini? Jina. Na nilikwambia kwa sababu umeandika kwa idea huwezi fanya nini? Badilisha, lakini unaweza imaliza nguvu na unaweza imaliza maana yake kwa maisha yako. Halo? Halo? Natumai kila kabila tulio nao Kenya, kila jina iko na maana yake. Jina Simiyu namaanisha alizaliwa wakati wa ukame, wakati wa njaa, wakati wa ukame. Sasa mimi nilichukuja nikaibadilisha, nikaipatia jina ya Kizungu C M U. That's why mnakujaga sana kuniona. That's my name. Sasa unaweza badilisha jina yako, imalize nguvu ya Kikwenyu, ipatie nguvu mpya. Na unaona kazi ninayofanya ya watu kukuja kuniona. Sasa ninakulia hiyo jina pande hiyo. Hiyo ndio meaning inaendelea kwa maisha yangu. Ile ya ukame hakuna. So hatuwezi badilisha majina yetu, lakini tunaweza imaliza nguvu na pia tuinyang'anye, tuimalize umaana yake kwa maisha yangu isitimie. Bwana Yesu asifiwe. Si mnaelewa haya mambo? Kwa Wajaluo tuko na watu wanaitana jina za usiku. Mtu akiitwa jina fulani tayari anajua huyu alizaliwa usiku, so huyu ni wa usiku. Hizi vitu si mzuri, sisi ni wa mchana. So kama kuna watu wanaitwa majina kumaanisha alizaliwa mchana, you have a good name, kwa sababu Biblia inasema sisi ni wa mchana, sisi si wa usiku. Alafu watu wanapeana jina kulingana na wakati yenye ulizaliwa. Lazima enda pia chambua, uangalie majina yako inamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wameitwa majina kureplace mtu fulani. Najua hivyo? Yeah. Unaweza itwa jina fulani. Mtu anaweza kuita jina ya rafiki yake, babako, mamako, nini, ndio akumbukage hiyo jina. Sasa unapata zile maspiriti zinasukumwa, zinaanza kukufuata ubehave kama ule. Bwana Yesu asifiwe. Enda angalia issue ya jina. So tunaona maisha ya Yakobo. Na kumbuka kati ya Yakobo na Esau nani ndio Mungu ako na mpango naye? Yakobo. Lakini tunaona dunia hii anakuwa affected na vitu zingine zenye alipewa, mojawapo ni jina. Ingawaji yeye ni wa Bwana, Mungu ana mpango na yeye, yeye ni taifa, Mungu ako na maisha mazuri na yeye mbele, lakini jina lake linampatia maisha mabaya hapa duniani. Jina, nilikwambia hizi vitu, elewa. Elewa wakati zinakuja kututatiza ni kutupatia tu maisha mabaya duniani, lakini heaven, mbinguni utaenda. But tuko dunia hii kuishi vibaya na kuhangaika? No, tuko hapa kuishi vizuri. Sasa haya mambo ninayafunza na haya mengine yote hayaathiri maisha yako na uhusiano wako na Yesu, lakini yanaathiri vile utaishi dunia hii. Sijui kama unanipata vizuri. Utajipata ile maisha utaishi dunia hii yenyewe, utajipata unaishi vibaya. Akasema ya kwamba kuna neno Esau anasema hapa, alijitia mahala pangu mara ya ngapi? Sijui kama unaweza angalia hiyo neno kwa undani, inamaanisha nini? Number 1 neno tunaangalia hapa, Isaka amesema ndugu yako amechukua. Na vitu zenye amechukua sio pesa alichukua kwa mfuko ya baba yake, sio ID, ni vitu za kiroho. Ni vitu za kiroho. Na Old Testament ni kivuli. Je, leo sikia Esau na yeye pia kuna kitu anasema, alafu tumalize, tutaendelea kesho. Esau naye anasema amejitia mahala pangu.
So watu wanaweza chukua na watu wanaweza wakajiweka mahala pako. Simama juu kwa miguu yako. Nataka uende ukitafakari hiyo siku ya leo. Acha nikuachie hapo. Tafakari vitu ngapi? Vitu ngapi? Tatu. Number 1. Esau aliposikia ile ripoti alilia kwa uchungu. Kwa sababu sasa aliona mimi kuisha. Hapo tunasema aje? Kuna matumaini. Enda uangalie useme kuna nini? Kuna matumaini. Ya pili, Isaka akasema ndugu yako alikuja akafanya nini? Akachukua. Enda uangalie Kenya alichukua, si vitu ilikuwa inashikwa na nini? Na mkono. Ni vitu ilichukuliwa katika ulimwengu wa kiroho. Enda ujue inaweza chukuliwa. Na mtu hawezi chukua akiwa mbali na wewe, lazima akae karibu na wewe. Mtu hawezi chukua akiwa mbali na wewe, lazima akae karibu. Nitazidi kuongea, nitazidi kuongea, sitawacha kuongea. Shetani mbaya dunia hii sio yule shetani wa kuzimu, ni yule ambaye ako karibu na wewe kwa njia ya mwanadamu. Kama kuna watu wametuweka pabaya, kama kuna watu wanaumia, ni kwa sababu ya watu walio karibu. Chunga watu walio karibu na wewe, maana hakuna vile Yakobo angezichukua akiwa mbali, maana zilikuwa kwa Isaka. So ilibidi mpaka amkaribie ndiye aweze. Si unakumbuka Isaka akimwambia fanya nini? Sogea. So lazima mtu asogee karibu na wewe ndiye aweze kuchukua. Na njia ya kuichukua ni kukusoma. Unajua shida, kuna watu wamekuja karibu na wewe wamekusoma, lakini wewe usomi watu. Anasoma njia zako, anasoma akili yako, anakusoma, anakusoma. Mpaka imefika mahali ukiongea hivi tayari anaelewa kile unafanya. Namba 3, tumalize. Esau akasema amejitia mahali pangu mara ngapi? Mara ya kwanza alichukua uzazi, uzaliwa wa kwanza. Mara ya pili amechukua blessings. Hii kuambia kwamba mtu anaweza akajiweka mahala pako. Ninaomba kwa jina la Yesu, usiwahi ona mtu, usiwahi kutana na mtu, usiwahi tembea kwa mtu, usiwahi jua mtu vile anaishi ukasema hivyo ndivyo nilikuwa napaswa kuishi. Inamaanisha ya kwamba kuna mtu anaishi maisha yako. Yeah, it is possible mtu akaishi maisha yako. Na mtu akijitia mahala pako, umebaki na nini? Umebaki na kuhangaika na kuteseka. Sijui kama kuna kitu kama imewahi kutendekea, alafu nimalize. Umewahi ona kitu kwa ndoto, scene fulani, alafu baada ya miezi kadhaa, baada ya siku fulani, baada ya nini, unatembea unatembea mahali kuna kitu, unafika mahali unaangalia, unaona hapa mahali kuna mahali nimewahi ona. Unakumbuka hii niliona wapi? Unakuja kumbuka niliona wapi? Kwa ndoto. Sijui kama imewahi kutendekea hivyo. Sitaki. Sitaki kabisa. Ile maisha ulipaswa ishi. Kuna mtu ukimwona hivi unasema hivi ndivyo nilipaswa kuishi. Kuna mtu ukimwona unasema nilipaswa kukua hapa. Exactly vile anafanya vitu kabisa, unaona hivi ndivyo nilipaswa kufanya. Kumaanisha mtu amejitia mahala pako. Na uangalie alichukua aje na alijitia mahali pake aje. Through giving. Through giving is powerful. Giving is powerful. Nataka uende na hao watatu, mambo matatu tafakari. Haijalishi ni nini ilitendeka. Haijalishi Yakobo amechukua, kuna matumaini. Maana kuna maneno hapo bado Isaka aliambia Esau ya kumthibitishia still unaweza ukaishi kivyako, unaweza ukatoka hapo. Nataka nikwambie kuna matumaini. Haijalishi, kuna matumaini.
Inua mkono juu dakika moja tu, mwambie Mungu asante kwa sababu ya neno la siku ya leo. Baba nakushukuru.
Asante Yesu, asante Bwana, asante kwa neno lako Bwana, asante kwa ajili ya neno ya siku ya leo, asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya mapenzi yako, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya Yesu.
Baba nakupa sifa, Baba nakutukuza, Baba nasema wewe ni mwema, wastahili sifa, wastahili utukufu. Nakushukuru kwa sababu ya neno lako asubuhi ya leo. Ninalipokea neno lako Mungu wa baraka. Napokea neno lako asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe na uinuliwe. Nabariki wapendwa hawa asubuhi ya leo kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba na kuamini, sema amen. Narudia tena kwa sababu hili ndio somo tumelipata asubuhi. Tafadhali sasa enda ufanye Joshua chapter 1 verses 8. Go and meditate. Go and meditate. Nataka uende urudie hizo andiko, usome tena, uangalie hiyo mambo matatu, especially hiyo mawili. Mtu anaweza akachukua bila mimi kujua, nikuje nijue baadaye. Bwana asifiwe. Na pia mtu anaweza akajiweka nafasi yako, kumaanisha kwamba lazima upiganie nafasi yako na lazima pia upiganie vitu zako zisichukuliwe, maana hatujui Yakobo wa maisha yako ni nani ambaye anakuja karibu na wewe. Tuko na Yakobo ambaye ni damu yako, ni mtu wa familia, ni watu wa familia, na tuko na Yakobo ambaye si damu yako, ni marafiki. Mungu akubariki sana na Mungu akutende mema. Tumebarikiwa sana kukuwa na wewe tena asubuhi ya leo. Natumai kuna kitu Mungu anafanya katika nafsi yako. Natumai kuna elimu unapata. Haya yote ya kukusaidia kuishi vile unapaswa kuishi dunia hii. Kumbuka meseji yangu sana. Mimi nimetumwa kuhakikisha mtu ameokoka hapa duniani aishi vile anapaswa kuishi. Umenielewa? That's my mandate in ministry. Kabisa, laini yangu mzuri nimetumwa dunia hii ni kuhakikisha mtu ameokoka aishi vile anapaswa kuishi dunia hii. That's why unapata message zangu ziko hivyo vile wewe unasikia sana. Na deal na wewe sana. Nina deal na mtu ameokoka akae vile anapaswa kukaa. Sema amen. Si Mungu akubariki. Tumeshukuru kuwa pamoja na wewe pia mtazamaji wangu. Asante kwa kututazama na kuzidi kutazama. Hakikisha umeshare video hii ili ukaweze kukuwa baraka kwa wengine katika jina la Yesu. Naitwa Apostle PM Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Nimebarikiwa kuwa pamoja na wewe, tukutane nawe tena kesho tena katika kipindi kingine cha kuelimishwa na neno la Mungu. Amen. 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 Shika sadaka zako tukamilishe matoleo yetu ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.